Yeah.
Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu kubwa ni kitu ambacho leo kimekwenda kufanyika.
Ndio,
Ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa kwa wapenzi, wanachama sambamba na washabiki wa klabu ya Simba.
ndio, Jose Miquissone.
Jose Miquissone ni moja kati ya wachezaji ambao wameimbwa kwa majuma mengi sana.
Ndio,
Hatimaye klabu ya Simba leo imekwenda kumtangaza majira ya saa 7 za mchana kweupe.
watu wanamsubiri kwa hamu sana.
Watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu kuanzia pale tangu siku ambavyo ilikuwa imekwenda kutangazwa kwamba jezi zinazinduliwa sambamba na siku ya Simba, Simba Day.
Ndio, hatimaye leo ametua.
Hatimaye leo Luis Miquissone Konde Boy ametua kunako ardhi ya Tanzania.
Yeah. Ukimzungumzia Jose Miquissone ni mtu ambaye amefanya balaa kubwa sana Simba. Ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana, yaani tuseme kwamba kama anakuja nyumbani. Yeah, anakuja nyumbani.
Ujio wa Miquissone watu wengi kama walikuwa hawajautarajia hivi, kwa sababu sajili zilikuwa zinafanyika nyingi zilikuwa sajili za kigeni. Tumeweza kuona kwamba akina nani wale kina Chilunda, mchezaji ambaye walikuwa watu hawajamtarajia, wachezaji kina Klamo watu hawajamtarajia, lakini Miquissone naye hakuwa mchezaji kama watu walimtarajia kama atakuja.
Ndio. Ndio,
Imekuwa kama surprise fulani hivi.
ndio, kama surprise. Si unajua tena Simba vitu ambavyo huwa wanavifanya wanafanya siri siri sana. Yaani Simba ni moja kati ya timu ambao wamefanikiwa sana kufanya vitu vyao kwa siri. Yaani kitu mnakuja mnakijua tayari, yaani tayari kimeshatokea. Yaani sio kwamba kwa upande mwingine inakuwa tayari watu washaanza kuposti kwenye mitandao, lakini Simba ni watu ambao wanatumia IQ kubwa sana. Ukiangalia kwenye usajili, kila usajili wetu angalia, kila usajili ambao wanaofanya ni usajili ambao wanaofanya secret sana. Yaani mnakuja mnajua tu vup, tayari inakuwa ni kweli. Sio kwamba wanatangaza kitu afu tena kipo au hakipo, unajua ile. Lakini wakitangaza kitu maana yake tayari kipo kweli. Yeah.
Na kwa hili kongole nyingi ziwaendee Simba Sports Club. Wamekuwa ni klabu ambayo bila shaka ni klabu ambayo inatarajiwa iigwe.
Ndio.
Vilabu vingi wanatakiwa waige jinsi ambavyo mfumo wa Simba unavyoendeshwa. Na ujio wa Miquissone, watu kama wamejaribu kuzungumza tofauti.
Ndio.
Wapo watu ambao wanaamini kwamba kuja kwa Miquissone kama amefeli hivi. Ndio maana anarudi. Wengine wanasema kwamba kuja kwa Miquissone huenda ikawa ni chachu ya kuweza kuinua kikosi cha Simba.
Ndio.
Wewe unaonaje juu ya hili?
Unajua Miquissone hajafeli. Watu kuna kitu bado hajakijua kwa Miquissone. Unajua Miquissone mchezaji mwenyewe huwezi kucheza peke yako uwanjani. Miquissone kuna ile kuna formation ambayo alikuwa ameshaitengeneza Simba. Umeona hiyo formation ni formation ambayo ilikuwa inamfanya Simba wakati akiwa Simba ang'ae sana. Sasa alipoenda kule kocha hakuweza kumtumia ipasavyo. Umeona Jose Miquissone ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye ushambuliaji. Lakini kocha hakuweza kumtumia ipasavyo. Angalia alipokuwa Simba. Alipokuwa Simba kuna formation fulani ambayo alikuwa nayo ambayo alikuwa anaifanya, lakini ukiangalia sasa hivi wakati yupo kule ile formation haipo na hasikiki. Lakini umeona ujio wa Simba ulivyo. Kaja Simba sasa hivi unaanza kusikia tayari Miquissone yuko Simba, kwa sababu Simba wanajua jinsi gani ya kumtumia Miquissone.
Lakini kurudi kwa Miquissone unaiona wapi Simba baadaye?
Naiona mbali kwa sababu kwanza Simba
Sawa. Football is chemistry, it's physics. Nianze moja. Hapo. Yes, na kurudi kwa Miquissone kumekuwa kama ni gumzo hivi, kila mtu anaongea kwake.
ndio, ndio,
Wapo watu ambao wanaamini kwamba Miquissone anakuja kuongeza nguvu nyingine kwenye kikosi cha klabu ya Simba, lakini wengine anasema kwamba Miquissone kurudi kwake kama vile mtu ambaye amepotea.
ndio.
Wewe unasemaje kwenye hili?
Mpira ni chemistry, mpira ni physics, mpira ni mathematics. Simba wameangalia wapi ambapo wako lack, umeona wapi ambako wako weak. Wameona wakimleta Miquissone wataenda kubadilisha matokeo kwa ukubwa sana. Na ukiangalia Simba miaka kama miwili hawajafanya vizuri. Mimi naweza kusema kutokuwa bingwa hawajafanya vizuri. Wamejaribu kuangalia wapi wafanyie improvement na wakaona mtu sahihi kumleta ni Miquissone. Yeah.
Sawa, msimu uliopita tunafahamu ya kwamba misimu mitatu au minne iliyopita Simba imeweza kuishia robo fainali kunako michuano ya kimataifa, nazungumzia Champions League.
Ndio. Yeah.
Amerudi Miquissone na kuna baadhi ya sajili nyingi zimeweza kufanyika, sajili za kigeni sambamba na kuongeza nguvu kwenye sajili za ndani.
Ndio, ndio. Ndio.
Tusemeje, Simba msimu unaofuata inaweza ikapiga hatua kufikia nchi ya ahadi ama ndo robo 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 zaidi? Unasemaje kwa hili?
Unajua hiyo ndo mipango. Unajua timu yoyote lazima iwe na mipango. Kwa hiyo Simba mipango yao ni kuchukua ubingwa. Umeona? Simba mipango yao ni kuchukua ubingwa, na ndio maana wameangalia wapi ambapo wapo laka. Sehemu hii hapa tumchukue huyu, sehemu hii tukimchukua huyu anafiti. Kwa hiyo wamejaribu kuangalia wapi wataweza kuimprove zaidi. Unalijua balaa la Miquissone.
Nalifahamu.
Miquissone ni mtu ambaye ni hatari sana.
Of course.
Miquissone ni hatari sana. Na ndio maana Miquissone alipomaliza tu mkataba kule, alipovunja mkataba kule, timu ya kwanza kumchukua ni nani? Ni Simba. Kwa nini sio Yanga? Wala kwa nini sio timu nyingine?
Labda kwa sababu ya makubaliano ambayo ulikuwa umeweka awali, unapokuwa umefeli huko, unapokuwa umegeli huko, lazima urudi Simba.
No, sio kweli. Simba wenyewe ndio wamemtaka Miquissone. Miquissone alikuwa na uwezo wa kwenda timu yoyote ingeweka pesa pale. Umeona? Lakini Simba walikuwa na uhitaji wake. Tunamtaka Miquissone sehemu fulani atafiti. Kwa hiyo ndio maana na ukiangalia miaka kama miwili Simba hawafanyi vizuri. Hawafanyi vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sehemu yani bado hawajafanyia marekebisho, maboresho. Na ndio maana unaona Simba mpaka miaka yote miwili hawakuweza kuchukua nani ubingwa. Yeah, na umeona sasa hapa ili tuweze kufanya hivi, ili tuweze kuchukua ubingwa, ili tuweze kushinda kila mechi, huyu mtu anahitajika sana ambaye ni Miquissone.
Sawa, Miquissone anarudi na tunafahamu namba kubwa ambayo anacheza Miquissone ni namba ya winga.
Ndio.
Whether winga kushoto anacheza na winga ya kulia anacheza. Tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao Simba wanawatumia kama winga kuna Pape Ousmane Sakho. Pamoja kuna kauli zinasema kwamba huenda akaondoka, lakini bado haijawa rasmi.
Ndio.
Na tunajua kwamba Miquissone naye ni winga.
Ndio.
Tusemeje kurudi kwa Miquissone, anakwenda kupata namba moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga ama anatakiwa pambane zaidi?
Ukiangalia uwezo wa Miquissone na Sakho uko vipi?
Ni tofauti, na hata mfuatiliaji wa YouTube channel yetu hapa atakuja kutuambia kwenye comment yeye anasemaje ubora na uwezo wa Miquissone na uwezo wa Sakho. Lakini kilichokuwa kinazungumza kwamba Sakho anaondoka kwa kikosi cha Simba, ila Miquissone anarudi. Na mwingine ni Saido Ntibazonkiza, mara nyingi naye huwa anatumika kama winga.
Ndio.
Sitaki kuamini kwamba kweli Miquissone anaweza karudi Simba akapata namba moja kwa moja.
Yeah, anapata. Kwa nini asipate? Miquissone ni mchezaji hatari sana. Na Simba, na ukiangalia miaka yote miwili Simba alikuwa na nani?
Alicheza Sakho, alicheza Saido Ntibazonkiza kwa msimu uliopita.
Miquissone alikuwa wapi?
Miquissone alikuwa ughaibuni, hakuwa Tanzania.
Umeona sasa hapo eh? Umeona eh? Simba wameona hapa ili tuweze kupata ubingwa lazima tumlete Miquissone, Jose Miquissone. Na ndio maana wameona kuna pengo kubwa sana hapo. Kwa hiyo ujio wa Miquissone, mimi sioni sana Miquissone atakuja awe benchi.
Sawa, wakati hili la Miquissone linaendelea, tunafahamu upande wa pili kwa wananchi Young African wao ni siku yao ya wananchi. Taarifa zinasema kwamba huenda swala zima la Yanga Day limemezwa na taarifa na mambo yote ya Simba. Wewe unaonaje kwa upande wako?
Watu wameona. Unajua kitu ambacho naweza kuongea hapa mimi, sio mimi tu ambaye nimeona. Watu yani karibia watu wote Tanzania wameona hichi kitu. Wameona jambo la Yanga limekuwa ni jambo dogo sana. Tumeona kwenye uzinduzi wa jezi, tumeona yani wiki nzima, karibia wiki lote. Ili wiki kumbuka lilikuwa ni la wananchi, lakini wiki limekuwa kama la Msimbazi. Umeona ule uzinduzi wa jezi jinsi ulivyosumbua mtandaoni. Kile kibegi tu kile kimesumbua mtandaoni. Yaani tuseme kwamba ukiangalia hapa kuna
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu popote ambapo unatazama matangazo haya, mimi nikwambie tu kwa hiki ambacho tumekizungumza kutoka hapa kwenye studio zetu za YouTube channel, hebu tuambie kwenye comment hapo yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tumekiongea. Kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Till next time, thanks for watching.